Tuwashe data.
Sasa washa data yetu ya leo, kama tunauanza mwaka 2023.
Mwaka mpya huu.
Huu mwaka tunauanza kivingine, kuna watu wameuanza mwaka vibaya. Kuna kwenye mitandao huko kuna vitu vinaendelea, lakini ukichunguza
Story za Dubai.
hapana. Hivi ni Dubai pale imetokea?
Achana kabisa na hivyo vitu yani.
Dina,
Sitaki kusikia habari ya msemaji, sitaki kusikia.
kuna jamaa, sio msemaji sasa hivi. Kuna jamaa mmoja rafiki yetu.
Wewe na Oscar.
Wote rafiki wa watu wote. Yule rafiki yetu bwana alioa. Alivooa ndoa wakashindwana na mkewe. Mke mkubwa alikuwa kama wana miaka kama 15 hivi. Kuna watoto wakubwa hivi. Ukiona story mnapiga mtu anajikataa, maana yake anaishi kwa kutegemea yule, kwa kuna hela anampaga. Sasa unaweza tukamkatisha miradi.
Mimi natoka, mimi simo kwenye, natoka nje.
Sawa.
Simo.
Kwani umejua anamwongelea nani?
Mtaje kwanza.
Yule bwana hapa juzi juzi kazi yake kitumbua kiliingia mchanga. Sasa kwanza yeye ni mtu wa kujitafuta, kwa kama mimi walinijua kwa kazi hii, mimi sasa hivi nataka nipige tena mguu mwingine. Kwa akabaki na umaarufu wake. Akasema nyinyi mmenitoa huko, ila mimi bado nategemea umaarufu wangu. Bado ni balozi katika makampuni tofauti tofauti. Sasa akaja akaoa. Sasa alivooa kuna maneno akaja mtaani, kwenye mtandao, umeoa, huwezi kuoa wake wawili. Akasema mimi naweza. Akaoa tena mwanamke mwingine ambaye mwanzo alikuwa anaongozana naye kama mtu wake wa karibu. Akiuliza sema personal secretary, personal assistant.
Alikuwa ni mtu wa karibu.
Akiuliza tena anakuwa mkali, personal assistant. Ukimuuliza sana anatoa na pakiti ya sigara. Anavuta sigara kidogo, anambia personal assistant. Sasa katika kupitia sasa, unajua jamaa mtemi akisharudi nyumbani wale wake zake wamelala, anachukua simu, anapitia simu ya mke mkubwa, anapitia simu ya mke mdogo, anakagua.
Anakagua mafaili.
Sasa mke mkubwa tayari, mke mdogo bado msichana. Sasa akasafiri wote watatu, kasafiri nao.
Aliyesafiri nani?
Kwanza Kashasha ilipofika kwenye hoteli akaambia ulali nao wote hapo, chukua chumba kingine.
Hiyo nchi aloenda.
Hiyo nchi aloenda, hela chumba kingine hana. Akaambia mmoja subiri kwenye corridor. Hiyo ndo tatizo, kwamba huyu mke huyu ende naye ndani, mimi nikae kwenye corridor.
Alobaki korido yupi sasa?
Mdogo. Sasa huyu mkubwa si lazima alale naye ndani kwa sababu ana kwa kumstiri, hawezi kulala kwenye corridor, hawezi kujibidua bidua. Huyu mdogo yuko flexible, si ana kitu. Kwa hiyo yuko mchukuchuku. Sasa mdogo akamaindi, akachukua simu yake akaangalia, akasema usinitanie wewe. Sasa wakati anabishana, jamaa mwepesi wa mkono.
Akampa ile kelebu.
Karibu mwanamke akainama chini hapo, nyanyuka tena. Cha pili, mwanamke akachukua simu, kaenda kwenye vyoo vya hoteli kapiga simu. Nimepigwa, bora ningepigwa huko Tanzania, nimepigwa nchi ya watu mimi. Kajifuta machozi na tishu. Afu machozi ya kupigwa ayashuki chini, anapanda juu. Yamepanda juu yale machozi. Kilichotokea sasa, yule dada ndugu zake akamwambia usinyanyasike, rudi. Wakamkatia tiketi karudi. Sasa unaambiwa yule bwana anazunguka Dubai nzima. Kenda kule anapokatakata magari, anazunguka kumtafuta mwanamke, ajui kama karudi.
Anafanya nini huko?
Kenda kule anapokatakata magari, kamkosa. Kenda huko anapouza jezi feki, kamkosa. Kenda airport kule anapotupa takataka vitu vilivyozidi, kamkosa. Sasa nasikia analia sasa hivi.
Ni nchi gani hiyo?
Yuko Dubai. Sasa Dubai yenyewe, lakini Dubai kama ya Yombo hivi. Dubai fulani mbali. Unaambiwa analia yule kaka, mke wangu, bora angeondoka huyu. Sasa bora vipi? Sasa watu wanamsubiri airport wampokee na mabango. Yule bibie kafika.
Mabango yatakuwa yameandikwaje?
Yule bibie kafika sasa hivi kwa bwana wake wa zamani.
We.
Wanakula raha.
TikTok.
Jioni ya leo.